In real sense, vitu zote ni yeye alifanya. Break up alikuja akaniambia wameongea na mama yake, wakakubaliana, yeye amechoose another path. Zote mtaziona vile alisema. Nikamwambia okay then. Nikamwambia nimetoa.
Leo wanangu nguvu, wanangu badi, watu ambao wanajua kazi nafanya amazing zaidi. Mazee nashukuru sana kwa support yenu bwana. Bila nyinyi ise singekuwa nimefika 25,000 subscribers, kitu ambacho najivunia zaidi ise. Unajua mnanifanya najihisi mtamu. Anyway, leo bado nimekuja kuwasogeshea story fulani ambayo imetanda sana mtandaoni, watu wameizungumzia. Hii ni kuhusu Kafuri FX na mpenzi wake ambaye ni Arianedashian. Sasa hivi inaweza sema kabisa ni ex wake, maana we mambo ni mengi, muda ndio mchache ise. Jana tulipozungumzia haya mambo tukasema kuwa wame break up, watu wakazungumzia sana wakasema kweli sio kweli, hii ni porojo tu, mambo fulani mnatengeneza wenyewe. Na mimi kwa kweli niliwaambiaga udaku hautaki uzembe. Ndio hivyo sasa, Ariane mwenyewe ameweka wazi kuwa wameachana na hakuna kitu ambacho vitu vingi sana vimefanya wameachana. Kwanza kabisa anasema kabisa anapenda GODDY HUNCH kumliko yeye mwenyewe Kafuri FX. Alafu kuna kitu fulani ambacho amezungumzia ambacho kiko very touching sana. Anasema kuwa kuna wakati fulani aliambia Kafuri FX aliambia ex wake kuwa anahitaji tu fame kutoka kwa Arianedashian. Kitu ambacho kimewashangaza wengi, kitu ambacho kimewashtusha wengi sana, sababu Ariane mwenyewe alikuwa anajua Kafuri FX anatafuta jina kutoka kwake, anatafuta fame, lakini baadaye mwenyewe akatulia, tunaelewa. Mambo mengi sana ambayo alikuwa anamfanyia chini ya maji ambayo yani watu wengi wangeyasikia wangeumwa sana ise. Watu wengi wangeyasikia kama kweli ingekuwa ni vitu vingine ambavyo sio vya kueleweka na sio vizuri ise. Anyway, watu wengi sana sasa wameanza kusema kule, yani wewe mwenyewe utadate watu wangapi jamani? Sasa mwaka hujaisha bado ndio hivyo una wanawake ushakuwa na relationships mbili ambazo bado zote hazijawaka. Jamani, jamani, jamani. La Kafuri, Ariane ameweka mambo mengi sana wazi akisema kuwa Kafuri FX hakuwa anampenda kabisa, alikuwa anamtumia tu vitu vingi ambavyo alikuwa anataka tu ni content. Kuna wakati fulani ambapo alipata accident kidogo, ndio hivyo sasa hata kuja kumshughulikia. Jamani, vitu vingi sana ambavyo amesema kule, watu wengi sana wameweza ku react kule akisema we, mbona nilikuwa nadhani mapenzi ni ya moto, kumbe sio hivyo bwana, unaona. Alafu amesema Kafuri hajamsaidia chochote aise. Alafu kitu ambacho kimefanya wamekosana ni ile tu amdhamini, na alikuwa anajua kabisa anampatia tu ile fame angalau asonge mbele akue famous zaidi. Wewe unasemaje kuhusu hili bwana? Unasemaje kuhusu hili? Because mambo yamesema ni mengi. Kafuri mwenyewe sasa hajasema lolote. Ariane mwenyewe ndo amekuja ameweka wazi kila kitu. Wewe unasemaje kuhusu hili? Hebu dondosha comment pale, like maze, subscribe if you haven't subscribed maze, angalau tupande juu zaidi. Bye bye till next time. Nawapenda sana bwana. Na udaku wangu mnajua kabisa ni wa moto kabisa. Usije ukakosa. Ukikosa utachekwa. Bye bye.